Tuko hapa Uganda kuhudhuria mkutano huu unaoitwa Africanow, na ujumbe wetu wa Tanzania ukiongozwa na mimi, lakini kuna naibu waziri mambo ya nje, maafisa mbalimbali kutoka Tanzania na maafisa wa ubalozi walioko hapa. Mkutano huu madhumuni yake ni kuangalia Afrika ilipo sasa hivi na kule tunakokwenda. Lakini kwa siku ya jana tumefanya kuiangalia kwenye Afrika kwenye mabadiliko yake au transformation. Na Mheshimiwa Rais Museveni alituchukua vizuri kwenye historia ya transformation ya Afrika au mabadiliko ya Afrika mpaka hapa tulipo, kwamba leo tunazungumzia mapinduzi ya nne ya viwanda, mapinduzi ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuja Afrika.
Mkutano Africa Now Summit wa 2019 umeanza jana tarehe 12 mwezi wa 3 2019 hapa mjini Kampala. Ni mkutano ambao umewajumuisha wadau wengi kutoka nchi mbalimbali za ndani na nje ya Afrika. Ni mkutano ambao ni muhimu sana kwa Tanzania kwa sababu unajadili ajenda ambazo Tanzania imekuwa ikizisimamia toka miaka mingi. Moja, mkutano huu unajadili muunganiko au umoja wa nchi za Kiafrika, yani Pan-Africanism, ili Afrika iungane, iwe kitu kimoja na iweze kutatua changamoto zake kwa umoja. Na sisi wa Tanzania tumekuwa waumini wa Pan-Africanism toka enzi za Mwalimu Nyerere, wakati aliamini kwamba Afrika haiwezi kuwa huru kama nchi nyingine za Afrika bado zinakombolewa.